Erio mbarenga bagwancha korwa rero onde tabasa korigereria magega naende mong'aina tati ng'a esafari twachakire eyo tokobwatia oyo ominto okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Onye mwanchire beka igoro, mwanchire, mwanchire bono eyio neira mwarire onde naende tairana nyuma. Nyasaye abaseseni.
Koranje, haya sasa ninawaomba tafadhali, Senator na Mheshimiwa Machogu, nawaomba tafadhali kwa sababu ya giza tutafanya, nataka Secretary General wa Jubilee omaete aba Maasai abatore na barabwo twaitaberanire n'abatebi omogaka oyo ominto ogang'ira aria bagantwera amate abagaka ba Maasai naende bono Secretary General yaito yekiambu ya Jubilee n'omowakili obo omonto omonene basigete ochire gotara naintwe iga gaki atari amasikani moroche noe tobeka inairo iga iga abamanyi banchire gotobwatisia. Mheshimiwa Ole Kenta atatusalimia kwa dakika moja.
Okay, tusalimiane. Habari wananchi wa Kisii. Langu ni kusema kwamba sisi tumeamua Matiang'i ndio rais wetu. Mumesema nani? Mumesema nani? Tunasema yeye kwa sababu gani? Yeye atatulete kwa meza ambapo mambo ya Kenya itazungumziwa na sisi tutapata nafasi kwa hiyo serikali. Na jamii ya Wamasai wamesema tumechoka kunyanyaswa, kunyang'anywa ardhi, kufanyiwa mambo mengine mabaya. Tunasema pia hii serikali ya watu hawa mumeona leo kwa wabaguzi, hii ndio serikali itakuwa 2027. Tumesema pia maisha ya watoto wetu ni ya maana sana, na tumeumia, watoto wetu wanauawa kila siku, hawana kazi. Tumesema hawa ndio wataangalia maslahi ya watoto wetu. Kuna kitu moja ningetaka kuambia watu ambao wamekuwa wakitukana Uhuru Kenyatta. Kuna mshamba mmoja ambaye anaitwa Kibet Faruk, jana alitukana President Kenyatta. Kama umeshindwa na Matiang'i, umeshindwa na Martha Karua, umeshindwa na Sifuna, umeshindwa na kila mtu, endeni nyumbani, wachana na rais because aliwaachia uongozi bila kupinga nyinyi. La mwisho, kama sisi tunasema Matiang'i, alafu mseme ati mnapea yeye kansela mwingine ama mpe mtu gavana wa party nyingine ama mpe yeye senator nyingine, mmemsaidia kweli? Mmemsaidia kweli? Pea yeye uongozi wote hapa, sababu sisi tunampa. Hata akisema ni kiongozi mwingine atafanya na yeye, tuko tayari kufanya na viongozi wote Kenya. Sisi ni nini? Ngoja. Unajua sisi ni marafiki wenu. Sisi ni wa Kenya. Kwa hivyo hata mkizungumza mambo ya kazi na nini, pia mzungumze mambo ya marafiki na nini na Wakenya wenzao. Tumesikizana? Sababu Kenya ni yetu sisi wote, sivyo? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante. Asante, asante. Watu wa Nyaribari mupo? Nyaribari mupo? Ara.